Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, kama ilivyo ada, tumekuwa tukikuletea masomo tofauti tofauti katika maisha ili uweze kujikwamua, ili uweze kupata elimu, ili uweze kujitambua. Na leo tuko hapa kukuletea somo na elimu juu ya ugonjwa wa macho ambao umeingia kwa sasa. Kumekuwa kuna janga hili la watu kuumwa macho au ugonjwa wa red eyes, macho kuwa mekundu yanayovimba sana, yanamfanya mtu kukosa amani na kukosa utulivu. Basi leo niko hapa kukuletea somo ambalo litakusaidia kwa wewe ambaye unaanza kupata dalili za kuumwa ugonjwa huo na unahisi kwamba hapa sasa mimi nimeshaanza kuumwa, na hata kwa wale ambao tayari wameshakuwa wahanga wa ugonjwa huo wanaweza kutumia pia tiba hii ikawasaidia na wakaweza kupona kabisa ugonjwa huo wa macho. Na kwa yule ambaye ataitumia awali wakati anahisi kwamba huenda akapata ugonjwa huo, itamsaidia zaidi kujikinga kuondokana na ugonjwa huo. Ungana nami mpaka mwisho wa somo letu hili ili uweze kupata hii faida. Lakini vile vile nikusihi, kama bado huja subscribe, bonyeza alama ya subscribe, bonyeza na alama ya kengele ili kuweka notification on. Hii ni channel ambayo ipo karibu yenu na inatamani kuwafariji na kuwapa masomo na kuwaelekeza na kuwapa utambuzi wa mambo tofauti tofauti. Ungana nami mpaka mwisho ili uweze kupata elimu hiyo leo hii. Na ugonjwa huu ni ugonjwa ambao umejitokeza hivi karibuni na takriban kama wiki moja na siku kadhaa umekuwa ukiwasumbua watu wengi sana kwenye jamii tunazoishi. Ungana nami leo ili uweze kujifunza. Kwa wewe ambaye utahisi sasa umeanza kupata hilo tatizo la ugonjwa wa macho au red eyes, macho kuwa mekundu sana, yanatoa uchafu mwingi, lakini vile vile macho yanavimba kiasi cha kumfanya mtu awe anapitia changamoto mbalimbali. Sasa ikitokea umehisi kwamba wewe uko mbioni kupata huo ugonjwa, tafuta mafuta ya taa, andaa mafuta yako ya taa kwa kiasi, kisha mafuta ya taa hayo utachovya kidogo kidole chako au kitambaa kikavu. Utapaka kwenye nyama ya juu ya jicho ambayo imebeba kope zako. Utapaka kidogo, sehemu kidogo sana kwenye nyama ya juu ya jicho lako. Lakini vile vile utapaka kwenye sehemu ya chini ya jicho lako ambayo imebeba kope, sehemu ambayo kina mama huwa wanapaka wanja. Wewe sasa utapaka juu yake kwenye ngozi ya juu, juu na chini kwenye macho yote mawili. Utafanya hivi asubuhi na usiku ukiwa unalala. Utafanya hivi kwa siku ya kwanza. Kisha baada ya kufanya hivi kwa siku ya kwanza, hakikisha kwanza mafuta hayo hayataingia machoni mwako. Hakikisha na uwe makini kwamba mafuta ya taa yasiingie machoni. Jitahidi upake kwa kiwango kidogo sana ambacho hakitaingia machoni mwako. Kisha siku ya pili, tafuta mafuta ya habat sauda. Tafuta mafuta ya habat sauda. Mafuta ya habat sauda yanauzwa kwenye maduka ya dawa za kisunna, kwenye maduka ya madawa ya asili, kwenye maduka ya dawa za Kiarabu. Ukitafuta mafuta ya habat sauda utapata. Hii si tiba ya macho tu, ni tiba ya mambo mengi sana. Habat sauda ni tiba ya maradhi mengi. Kwa mujibu wa mafundisho ya maulamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kufundisha akisema, habat sauda ni tiba inayotibu maradhi yote isipokuwa haiwezi kutibu uzee na kifo. Ukishanunua mafuta ya habat sauda, utatumia mafuta haya kuweka machoni mwako wakati wa kulala. Wakati unataka kulala, utadondoshea tone moja la habat sauda kwenye jicho moja na tone moja la habat sauda kwenye jicho lingine, kisha utalala. Kumbuka mafuta haya habat sauda utayatumia usiku tu, lakini mchana wake ambao umeshinda baada ya kuwa umetoka kutumia mafuta ya taa jana yake, hakikisha unanunua karoti, unaiosha vizuri, unaiosha vizuri, usiimenye, ikwangue kama ilivyo, isage juice. Saga juice ya karoti ya kutosha, uwe unakunywa mchana kutwa wa ile siku ya pili ambayo jana yake umetoka kupaka mafuta ya taa kwenye nyama zilizobeba kope kwenye macho yako. Utakunywa juisi hii mchana kutwa, kisha usiku utatumia mafuta ya habat sauda. Dumu na dawa hii kwa takribani siku 3, 4 mpaka 5. Kadiri unavyotumia, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwenye kuondosha hiyo adha ya maradhi hayo yatakayokuwa yamekusibu. Lakini vile vile unaweza kutumia maji ya bahari, maji ya chumvi.
Katika ule mchana ambao unakuwa umeshinda unakunywa juisi ya karoti, basi unakosha uso wako kwa maji ya chumvi ili kuendelea kuondosha takataka na uchafu na bakteria ambazo zinakuwa zimetawala kwenye sehemu ya macho yako. Naam, hii ndiyo tiba yetu ambayo tumekuletea leo hii. Endelea kuungana nasi ili uendelee kujifunza zaidi na kupata mafundisho mengi ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Naam, tukutane wakati mwingine. Bye bye.